MOU, lakini kwenye sheria wataalamu wa sheria wanakuambia MOU can never supersede the actual constitution.
Ndiyo.
MOU haiwezi kuwa juu ya katiba, ndio wataalamu wanavyosema. Lakini sasa katiba yetu kwenye eneo hilo iko silence kidogo, yani haifafanui vizuri. Hayo ndio mapungufu, pengine mkutano mkuu ujao tutajadili ili kuweza kuyarekebisha.
Na kwa hali ilivyo, unaonaje ukiangalia Mo amesema yeye miaka 4 yake anafikiri inatosha, na amekuwa bize kidogo, na anafikiri akae pembeni ili apishe mwingine Salim aendelee, kwa sababu anasema miaka 4 imekuwa ya mafanikio yake, na yeye atakuwa bize bize kwa kusafiri huku na kule.
Nadhani amefanya jambo zuri, ameonyesha na amekuwa akiongea mwenyewe, nimesikia mara nyingi kwamba Simba itaendelea hata kama yeye mwenyewe atakuwa hayupo, na Simba itazidi kufanikiwa tu hata kama yeye hayupo, ili mradi ataendelea kutoa michango yake, na ameahidi kwamba ataendelea kuwa mwanachama mwaminifu na mtiifu. Kwa mimi sioni tatizo lolote. Kitu kikubwa ambacho katika Simba tunachotakiwa ni kulinda mtaji wetu, ambao mtaji wetu mkubwa ni wanachama na mashabiki wa klabu, na ndio maana unaona hivi vilabu viwili vimeweza kuwa imara katika nchi yetu na Afrika Mashariki, ni kwa sababu ya mashabiki wake na wanachama wake. Leo Abaluya na Gor Mahia wakicheza ni kama vile wanacheza Toroli na African Sports.
Na Ismail Aden Rage bana, na mtaji mkubwa kama anavyosema Rage.
Ismail Aden Rage. Mm. Ndio.
Na mimi nashangaa hivi unawezaje na hiyo wachambuzi wetu watatusaidia hapo baadaye.
Mm. Kabisa. Mhm.
Unawezaje kusema thamani kwa mfano ya klabu hii hapa ni milioni hii?
Mm.
Unawezaje unaikadiriaje? Kwa sababu thamani kubwa ya vilabu kwa mfano kama Simba au Yanga, mtaji wao mkubwa ni wanachama, sio majengo.
Mm. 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 Kabisa. Mhm.
Ndio maana hapa amekupa mfano leo Abaluya sijui na nani. Leo hii Abaluya hawana washabiki wala hawana nini.
Eh, FC Leopards hamna kitu eh.
Leopards.
Mm.
Ukizungumza majengo, vilabu vingi vina majengo.
Gor Mahia,
Basi Cosmopolitan wana jengo lao, lakini haina mashaka na watu wana jengo, lakini
Pan African.
Hawana mashabiki.
kwa hiyo thamani kubwa ya hivi vilabu ni wanachama na washabiki, ndio thamani yao kubwa.
Mm.
Maanake ukilifanya jambo lako kwa hii klabu, maanake litakwenda kwa ukubwa ule ulionao wa hao wanachama.
Mm.
Leo hii unapozungumza kwa mfano labda mwekezaji wetu hapa Majei, mtu anataka kuja kununua labda anunue labda hii EFM, thamani kubwa sio hivi vifaa,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
sio hivi unavyoona hivi au hili
Mm.
Rasilimali watu.
jengo. Thamani kubwa ni hao wasikilizaji wanaotusikiliza.
Mm.
Sisi tuna wasikilizaji wengi manake.
Kabisa kabisa.
Eh, kwa
Mm.
Yaani soko.